Show zako mbili za mwisho nazikumbuka, ulifanya official sana mpaka kumpata mgeni rasmi ambaye alikuwa ni makamu wa rais. Ulipokuja ukafanya listening party, watu wakajua umeiandaa kwa ajili ya washikaji zako na nini na watu wa karibu, ni kupati. Labda ukija ukifanya official launching ya album watu wa heshima watakuwepo na eneo litakuwepo ni eneo fulani. Lakini umeturudisha tena Masaki, sehemu za kula bata. Kwa maana hiyo Marioo hataki wale ambao sio watu wa bata, sio watu wa nini, viongozi, watu wa heshima waje kwenye shughuli ya uzinduzi wa album ambao tayari wameshaisikia na kuipenda.
Ah, no, sio kwamba sitaki, lakini mbona mazingira mazuri tu haya. Mbona kina Dr. Mapana hapa ashakuja karibia mara 7 mara 8, mwana FA.
Rais unaweza kumleta mtu mwenye ngazi ya juu, hata waziri mkuu au rais huku kweli?
Ah, nafikiri huu sio wakati sahihi.
Au kama leo
Unajua watu wapo katika uchaguzi sasa hivi, unaelewa vizuri. Lakini bado event ina heshima kubwa sana, na kwa sababu ina vibali na nini na nini, serikali wanajua kwamba Marioo anafanya kitu hapa na serikali itaparticipate kwenye asilimia kubwa sana. Yeah.
sawa, mimi moja juzi wakati tumefanya hiyo issue kupost kuhusu show ya Marioo, watu wengi wakawa wanajaribu kutoa comment kuhusu show za wasanii wetu wa Tanzania. Mambo ya mikono juu, nyingine live wazipigwi, wasanii wakienda pale wanaoimba sana ni mashabiki kuliko wao.
Yeah. Yeah.
Ndio event.
Yeah.
Kwa msanii anaweza kumbe yeye haimbi chochote, inapita tu nani. So nataka uzungumze hiyo kuhusiana na issue yako ambayo inakuja hii tarehe 24.
Yeah.
Hiki unawaambia nini watu? Mashabiki wengi wanatamani kuona ukiperform kweli Marioo.
Yeah. Of course, hapa tunakutana, si ndio bwana? Nakutana msanii na shabiki. Naelewa vizuri. Sasa huwezi kutaka eti ni show yangu naimba, tunaimba pamoja.
Wote.
Unaelewa vizuri, ndio maana tunakutana pamoja. Ukitaka uimbe mwenyewe tu, jifungie ndani imba. Au imba rekodi clip tutumie.
Tulie zako.
Kwa sababu tunakutana watu na mashabiki, mashabiki nao wana morali, wana mizuka, wana vibe, wanakutana na kitu ambacho wamekimiss kwa muda mrefu maybe au wanakipenda. Sio lazima tuimbe pamoja, lakini performance tutaipiga.
Okay. Utaimba live?
Haya, nitaimba live na band.
Okay, Marioo, show zako nyingi nikiangaliaga huwa tunamuona shemeji yetu Paula kwenye stage pale, huwa anapenda mwenyewe ama wewe ndio waga unapenda apande stage?
Unajua zamani nilikuwa napata nafasi ya kutoka toka kidogo na nini, lakini toka tu kwenye mahusiano tumekuwa kidogo, unajua hata toka toka zinakuwa sio nyingi. So mimi kama nakuwa na event na nini, kwa nini ndio sehemu ambayo pia naye inabidi aje na nini enjoy, kwa sababu of course mimi ndo msanii wake namba moja ananikubali. Kwa hiyo lazima naye awepo enjoy muziki na nini, lakini sio mazoea.
Kwa hiyo pale kwenye
Usitegemee labda kama kesho labda kama tunategemea tutamuona, anaweza akawepo, anaweza akatokea kwenye stage au asitokee. Lakini lazima awepo kwenye meza na nini ana enjoy muziki.
Okay, co-host wa show yako ni Aziza ambaye pia tumempokea leo kutoka Kenya.
Yeah, ni moja ya huyo, yes.
Kwa nini imetoka?
Moja ya host atakuwa Aziza pia.
Okay, so kuna host wengine.
Wapo wengine kutoka hapa nyumbani wakali kabisa noma. Na kwa nini Aziza? Ni kwa sababu ni swala kwetu wote. Unajua mimi Kenya ni kama unaelewa vizuri, ni kama nyumbani kwangu kwengine.
Najaribu kuiunganisha hapo
So Aziza ametokea tayari kuja kuwakilisha, na kama kuna wasanii wengine ambao nimefanya nao kazi kutokea huko watakuwepo, tutawaambia.
Huko Kenya unavuka boda kwa staili hiyo, lakini sija kusikia unatangaza mimi naenda kufanya special labda kule Kenya, hata launching album tuseme bana Tanzania nishafanya sana, ngoja nikafanye Kenya.
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
Una Kenya inakuogopesha nini?
Hainiogopeshi, lakini ndo tumeingia sasa miguu miwili sasa hivi. Tumefika, unaelewa vizuri, tumefanya media tour fulani, tumetengeneza ngoma, sound za kule. Unaelewa eh? Tumemaliza, tumeenda, tumepata show kubwa, tumepiga, tumerudi, tunaenda sasa. Kwa hiyo mimi nafurahi pia hata hatua zangu ninazofanya taratibu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
The Godson tour yake Kenya ilikuwaje? Yaani tuanzie album na ngoma unazozipenda ama unapenda moja kwa sababu ya Benson.
Hapana, ngoma Kenya nazipenda nyingi na bado sijafanya media tour ya The Godson Kenya. Nilienda before sijatoa hiyo album, tukatengeneza hiyo ngoma, tukatoa statue, ilikuwa ngoma kali sana, kubwa sana Kenya, kubwa nyumbani. Kwa hiyo nimefurahi kuona natoka naenda kufanya kitu kule kule, narudi nakitoa na kinafanikiwa. Hiko ni kitu kikubwa sana.
Mimi la kwangu la mwisho sijajua kwa wenzangu, sijui utanijibu vipi Omari. Yaani Arona utajibu hivi.
Okay.
Na mara ya mwisho I think tumefanya show hapa pia tulimuona Chino alikuwepo kwenye show yako. Hii mara hii kwa vitu ambavyo tumeviona, tumevisikia ni nini sasa sijajua wewe unasemaje kuhusu. Tunamuona Chino atakuwepo na labda wewe vile ambavyo ulivyoandika kuhusu Chino umeshavimaliza na ulikuwa unamaanisha.
Of course tutakuwa na surprise nyingi sana. So watu watarajie tu kuona wasanii wengi ambao nimeshirikiana nao kwenye kazi watahusika katika hii siku ambayo tutaenda kutengeneza story nyingine ya maisha ya muziki wangu, na sidhani kama kuna matatizo tena zaidi. Kwa vitu vinatokea tu, kwa sababu sisi ni binadamu na huwa vinaishaga. So
Sawa, natamani pia kusikia kutoka kwako. Nakumbuka last time tulikuja hapa Na alipanda Abby Chams kwenye stage siku ile. Tutegemee pia kumuona Abby akija na kaka yetu Harmonize.
Mbona unatisha moja?
Of course Abby pia nimeshirikiana naye kwenye kazi. So tutaongea naye pia, naye kama akipata nafasi tutakuwepo naye. Sisi ndio faida yenyewe kwa sababu tutafanya tu kazi bro.
Peke yako.
Of course kama ngoma kama hiyo mimi unaelewa vizuri, nimekaa studio nimeiandika na nini, nimempa bidada kaimba, imekuwa hit.
Anaingia na kina Makonde.
Na of course sawa, nakuwa na simu yangu fulani nachukua kule, lakini kutengeneza ngoma za pamoja na watu mko sehemu moja, maana yake ndio hii.
Yeah, kushirikiana.
Ikitokea siku event tunashirikiana na nini, ndio kitu ambacho hata watu wanatarajia. So mimi nitafurahi pia ni Abby Chams akihusika.
Ingia na Harmonize wewe.
Hata ingine nani mimi fresh.
Hata akija
Sisi washindanishi wala kuwagombanisha. Watu ambao ni vijana wote mnapambana na mko kwenye age moja, na mzungumzie Jay Melody alikiamsha sana hapa, alijaza sana show yake ilikuwa alofanya hapa Barasa ilikuwa noma.
Yeah. Noma. Yeah.
Una rank vipi ya kwako? Naenda kumfunika ile Melody ama itakavyokuwa na iwapo?
Mtoto mdogo uongo.
Of course napenda kufanya vitu. Unajua mimi pia nishafanya nyingi sana hapa, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nataka tu zile nilizozifanya mimi nizifunike. Unaelewa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi najishindana na mimi mwenyewe.
Anataka kuvunja rekodi zako.
Mimi navunja rekodi zangu. So ikitokea haijawa hivyo kwa sababu ni watu ndo wanakuja bro. Yaani siwezi kukupa kuguarantee kwamba itakuwa watu ndo wanakuja. Mimi nimetangazia show na nini. Lakini kitu cha kwanza nitakachofunika show ya Jay, kwanza setup. Kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya na tayari nimeshaiona setup walifanya, ndio nakuja mimi.
Jambo ni kali sana, tuonyeshe basi kidogo.
Kwa kifupi ni hivi, yaani Jay Melody anaenda kufunikwa kwenye setup hilo sasa.
Nimeiona. Ya hiyo ya kwanza. Ya kwanza nafunika setup, unaelewa vizuri eh? Kuanzia nje mpaka ndani, hiyo ya kwanza. Ya pili nafunika sound. Mteka sound noma sana. Yaani top kabisa. Unaelewa vizuri eh? Cha tatu sijui kuhusu hospitality ilikuwaje na nini na nini, lakini naamini watu watatreat vizuri kuanzia wanapoingia mpaka wanafika hapa ndani. Alafu pia nitafunika
Muda vipi? Maana muda imekuwa changamoto. Wasanii wanasema inaanza saa 7.
muda pia, okay, muda pia tutazingatia muda vizuri, naelewa vizuri. Alafu hiyo swala sasa la cloud, hiyo masuala ya Mungu, naomba Mungu. Naamini watu Mungu anapenda muziki wetu, anapenda sio Mungu, I mean mashabiki.
Bwana kweli.
Mungu anapenda sisi tupate riziki na tumemuomba atusaidie riziki, atusaidie kwamba show yetu ijae. Mungu akipokea dua letu, watu wakishona, tutafunika vitu vingine.
Sawa sawa. Bana,
Bila
Yes.
all the best.
kumalizia hilo, Jizu alisema uelezee kidogo sound zake kali sana.
Nashukuru.
Somo shika lakini ni kujisahau kidogo.
Sound ya Jizo sasa. Sound ya Jizo balaa kabisa. Nikiwa kama balozi wa Jizo Sound, nitazungumzia Jizo 4. Naelewa ni speaker ndogo, portable. Unaweza kuibeba na unaweza inakidhi matumizi ya watu kadhaa kusikia hiyo sound.
Okay.
Sifa ya kwanza Jizo Sound, ukiipiga hapa hata kama kulikuwa kuna uwazi, unaelewa vizuri, mkiwa hapa watu 20 itawatosha watu 20, haitasumbua watu wengine. Na sound itakuwa ni nzuri proper, iko media yake imebalansiwa vizuri, Twitter, bass na kila kitu. Hata hivyo hapa hiyo Jizo Sound ukishaichukua kuna 4 na 6 ziko na application yake ambayo ni hii hapa.
Tayari usha download application.
Ameshaandaa mpaka application.
Yeah, unaona hii?
Eh bwana.
Ukifungua unataka unauliza hapa, inakuuliza hii 4 6, ukiingia kwenye 4 una connect, ukisha connect utaingia ndani, inakupa setup.
Eh bwana.
Una set sound unataka kuisikia wewe.
Okay.
Unataka wewe unapenda mchicha, unapenda sound gani? Unaelewa vizuri.
Kwa experience yako hii unaifanyisha nini?
Lakini hiyo Jizo Sound, hizo speaker nyingine si tunazojua JBL si tuletewa na watumwa, zote zinakaa. Hii ya Jizo ndo yenyewe, unaelewa vizuri. Na ile 4, ile 4 ziko rangi tofauti tofauti.
Ushachukua hela lakini.
Kuna pink, orange, white, black, red, unaelewa vizuri.
Ready.
Umepewa hela lakini kama balozi ama ni ushikaji tu na kwa sababu ni brother nini?
Hiyo hapo, hiyo hapo.
Nimechukua mzigo.
Omari, hiyo hapo.
Mzigo nimechukua. Unaona vizuri. Hivi unaona hii kitu ilivyokuwa proper.
Rasta safi alijisahau.
Au ni washa hapa niwachapie mziki.
Hapa Rasta Safi mwenyewe ana enjoy.
Unaelewa vizuri? Unaona hapa unaweza kuchomeka gita, ukawasha, ukapiga gita na sound inatoka. Unaweza hapa unachomeka mic, unaweza kuimba. Hapa unaweza kuchomeka hii cable ya OTG, unaweza kuchomeka hii cable ukaconnect kwenye simu moja kwa moja. Sound ikawa inapiga hapa, ukarekodi, inatoka na voice. Japokuwa haitakuwa na quality ya studio, lakini inaweza ikaonyesha hiyo sound ya mic na sound ya nini ukairekodi kwenye simu.
Okay.
Naelewa vizuri. Lakini pia hii kwa mfano kama mimi natumia hii kitu nakaa nayo charge siku 7.
7.
Yes. Na kwa sababu nilikuwa na No.
Na kwa kila siku lazima itumike.
Mimi binafsi situmii kila siku. Napiga muziki yangu studio, nikitoka nakuja kusikiza hivi humu, au nikienda zangu beach, nikienda zangu sehemu somewhere natoka nasikiliza hii. Inakaa sana na charge.
Oh.
Kwa hiyo mtu kama yeye ambaye unasikiza kila siku na guarantee ukishajaza charge unakaa nayo siku 5.
Siku 5.
Yeah.
Application yake.
Application yake ipo. Application yake nishaonesha tayari.
Yeah.
Eh? Hii scan code hii ndio ukiscan hapa inakupeleka kwenye app ya Jizo Sound.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo Jizo Sound yenyewe
Sasa tunafurahi
Sio kwa promo hili.
tutafanya uzinduzi
30 umetuambia.
Balozi.
30 tutafanya uzinduzi wa Jizo Sound, lakini tarehe 24 inafungwa Jizo Sound kubwa.
Yenyewe.
Inafungwa yenyewe kubwa. Kwa mje msikie sound. Sasa nikakwambia mtoto mdogo anakaa kwanza kwenye sound.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.